Karibu msikilizaji na mtazamaji wa SUA Media Online TV. Leo tumetembea kidogo katika mkoa mwingine, mkoa wa Katavi, ambapo hapa sasa tunakutana na Ndaki ya Mizengo Pinda ambayo inapatikana mkoani Katavi. Hii hapa ni tawi la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Leo tutasalia hapa kutaka kujua ni kozi gani ambazo zinatolewa na wanafunzi wanaonaje kuhusiana na kozi hizo. Kuwepo kwa ndaki hiyo ya Mizengo Pinda mkoani Katavi ambayo ni tawi la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kumesaidia kuwafikia wafugaji wa nyuki ili kuweza kupata elimu namna bora ya ufugaji na wenye kuleta tija, kwani wakulima wengi wamekuwa wakifuga bila kuzingatia taratibu muhimu na kukosa uelewa juu ya mazao mengine yatokanayo na nyuki mbali na asali. Leo tumezungumza na wanafunzi ambao wanapatikana chuoni hapo katika kampasi ya Mizengo Pinda Katavi. Nikianza na mwanafunzi wa shahada ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake, Bwana Naftali Josephat. Yeye anazungumzia ni kwa jinsi gani kozi hiyo imekuwa fursa kwao na hasa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ambapo kozi hiyo inaonekana ni ya kipekee kabisa inayopatikana katika chuo hicho.
Kwa majina naitwa Naftali Josephat, ni mwanafunzi wa shahada ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kampasi ya Mizengo Pinda. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo na kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeipata kuweza kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yanahusiana na kile ambacho ninakipata kupitia kozi hii ya sayansi ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake. Kuna mambo mengi katika kozi hii ambayo tunajifunza kama wanafunzi kupitia wakufunzi wetu waliobobea kwenye tasnia hii ya masuala ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake. Naomba nizungumzie kwanza kitu cha kwanza kama sehemu ya utangulizi. Kozi hii inajikita katika maeneo makubwa mawili. Inazungumzia nyuki mwenyewe kama sehemu ambayo tunaweza tukapata mambo mbalimbali kupitia mazao ya nyuki, kukuza uchumi na kukuza kipato cha taifa na jamii kwa ujumla. Lakini upande wa pili wa kozi hii, kozi hii inazungumzia rasilimali za nyuki kwa maana ya misitu na mazingira ambayo yamehifadhiwa kwa ajili ya kuhakikisha yule nyuki ambaye tunamzungumzia anapata sehemu ya kupata makazi yake na mambo mbalimbali ambayo nyuki anaweza kukusanya kama maua kwa ajili ya kutengeneza asali, ambayo kupitia asali tunaweza tukapata mazao mengine kama added value product, kwa maana ya mazao yaliyoongezewa thamani ambayo yanatokana na nyuki. Kwa ni sehemu ya kozi pia tunajifunza kutengeneza mazao mbalimbali ikiwemo sabuni, mafuta ya kupaka na losheni, lakini pia kiwi ya kupaka kwenye viatu, lakini mazao mbalimbali.
Bwana Naftali ameendelea kuzungumzia kuhusiana na kozi hiyo na kusema kwamba kozi hiyo inampa mwanga mwanafunzi tangu anapoanza mwaka wa kwanza wa kimasomo katika chuo hicho, ambapo wanajifunza kwa vitendo, kitu ambacho kinaimarisha na kumwaminisha kuwa mara baada ya kuhitimu atakuwa na uwezo wa kujiingizia kipato yeye pamoja na taifa kwa ujumla.
Lakini katika kozi hii tunajifunza namna ya kuanza kufuga nyuki, kwa sababu tunajifunza mtu anapotaka kufuga nyuki anatakiwa awe na vitu gani. Ni sehemu kubwa ya muhimu ambayo kama wanafunzi tunaweza tukajua, lakini tukaenda kuisaidia jamii ambayo inatamani kufuga nyuki kwa ajili ya kukuza kipato chao. Lakini kwenye kuanza kufuga nyuki lazima uchague maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya kufugia nyuki, na lazima kama mtaalamu uweze kujua na kufanya tathmini kwenye lile eneo ambalo aidha wewe mwenyewe au mfugaji au mtu yeyote anataka kuanza shughuli ya ufugaji nyuki, uweze kumwelezea ni namna gani aweze kuchagua lile eneo na kuweka mizinga yake kuhakikisha anapata yale mazao ambayo ni tarajiwa, kwa maana ya asali na mazao mengine yatokanayo na nyuki.
Bwana Naftali hakuishia hapo, amewaasa vijana ambao wako sekondari Wafikirie kusoma kozi hiyo, kwani inahitaji watu wengi, na kwa kuwa inapatikana SUA pekee, basi ichukuliwe kama fursa kwao, hivyo wale wenye vigezo ni nafasi yao kuweza kujiunga.
Sokoine ni chuo pekee ambacho kinatoa kozi hii kwa hapa nchini. Kwa maana hiyo, kwa matarajio ya serikali kuanzisha kitengo cha nyuki kama kitengo kinachojitegemea kama kilivyo kitengo cha misitu na vitengo vingine hapa nchini. Kwa hiyo wanategemea kuwa na mameneja wa misitu, lakini mameneja wa nyuki wajitegemee kulingana na idara ambayo itajitegemea hapo baadaye. Kwa hiyo kwa miaka 4-5 ijayo mbele, wakishalianzisha hili swala la kitengo cha nyuki kujitegemea, kwa moja kwa moja sisi kama wataalamu tuliosoma kwenye hiki chuo kupitia hii kozi tutachukuliwa moja kwa moja kama mameneja wa nyuki hapa nchini, tena mameneja waanzilishi, sio mameneja kama walivyo wa misitu ambao tayari wameshaanzishwa tangu mwanzo. Jambo la kuambia tu vijana ambao wako form 6 ambao wanamaliza, kwa sababu sio wote wanaomaliza form 6 kwamba wana fursa na nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na kozi hii, kwa sababu hii ni kozi ambayo inahusiana na sayansi. Kwa hiyo moja kwa moja wale wanafunzi wa form 6 ambao wanachukua michepuo ya ati moja kwa moja hawahusiki kwenye hii kozi. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao watapata fursa ambao wanasoma michepuo ya sayansi, ninawakaribisha kwa sababu ya umuhimu wa hii kozi. Ninawasisitiza kwamba hii kozi ina umuhimu mkubwa katika maisha yao, kwa sababu inamsaidia kijana moja kwa moja kuweza kujiajiri na kuweza kushiriki masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii na uhifadhi wa mazingira.
Katika upande mwingine, mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Ndaki ya Mizengo Pinda, Katavi, Bi Zubeda Mkama, naye pia ni mwanafunzi wa shahada ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake, ameeleza umuhimu wa kujifunza kozi hiyo kwa wasichana na kusema kuwa kusoma kozi hiyo ni faida kwa kuwa wanafunzi wanajifunza kwa vitendo, vile vile wanapata fursa ya kujifunza vitu vingine kama vile kutengeneza mizinga, kujua idadi ya nyuki kuwepo kwenye mzinga, kujua mazao mengine yatokanayo na nyuki tofauti na asali.
Naitwa Zubeda Mkama, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Ndaki ya Mizengo Pinda kwa kozi ya nyuki, sayansi ya nyuki na rasilimali zake. Nimekuja kuchukua kozi hii kwa sababu ya fursa mbalimbali ambazo ninaziona katika kozi hii. Kozi hii imeanzishwa hivi karibuni na inapatikana tu katika Chuo Kikuu cha Sokoine Ndaki ya Mizengo Pinda. Ni kozi nzuri kwa sababu ina fursa nyingi na inatusaidia sisi kujifunza kwa vitendo moja kwa moja ukilinganisha na kozi zingine ambazo zinatolewa katika vyuo vyote au chuo hiki cha Sokoine. Katika kozi hii watu tunajifunza kwa vitendo kwa sababu tunakuwa na ule wasaa mwafaka wa kwenda kujifunza katika maeneo yetu ambayo tumeandaliwa kwa ajili ya kozi hii. Tunajifunza mambo mbalimbali ikiwemo kutengeneza mizinga, ikiwemo kujua idadi ya nyuki wanatakiwa wawe wangapi kwenye mizinga, kujua mazao mbalimbali tofauti na asali, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba nyuki wanatengeneza asali, lakini katika hiki chuo tumejifunza kwamba kuna mazao zaidi ya 8 mbalimbali ambayo yanatokana na nyuki na pia yanaweza yakatusaidia yakatupa faida, yakatuongezea vipato, yakatusaidia katika kila sehemu. Mbali na hilo, chuo hiki kinatoa hii kozi, inakuwa ni fursa kwa watu wengi kwa sababu mtu anakuwa na uwezo na uelewa wa moja kwa moja practically au personally, ile akiwa anaweza kumuelezea mtu. Sambamba na hilo, kuna fursa mbalimbali ikiwemo kuwa afisa nyuki wa sehemu na maeneo mbalimbali. Hizi ni fursa ambazo zinakwenda kutolewa hivi karibuni, ukilinganisha na serikali imetoa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza mizinga. Kwa hiyo mtu atakayesoma kozi hii atakuwa na uwezo wa kuweza kuajiriwa kule, kwa maana atakuwa tayari ana elimu juu ya kozi hii. Mimi kama msichana niko hapa kuwa encourage wenzangu kwamba waje wasome kozi hii. Haina ujalisho wa gender, yani kwamba ni lazima awe mwanaume ili aweze kutengeneza mizinga au ni lazima awe mwanaume ili aweze kuja kusimamia nyuki. Hapana, hata wasichana tunaweza, na pia ni kozi nzuri kwa sisi wadada, tunaweza kutengeneza mizinga yetu wenyewe. Alafu pia tukijitoa kama wanawake tunakuwa tunaonekana watu wenye vipaumbele sana, kwa sababu mtu atajifikiria kwa nini huyu msichana ameenda kufanya kozi kama hii. Haina ugumu wowote, lakini ni very special kwa ajili ya watu.
Kwa hiyo wasichana wangu wenzangu ninawa encourage waje kusoma hii kozi kwa sababu ni nzuri sana, inatutengenezea fursa, inatutengenezea ajira, pia inatambulika kiserikali kwa sasa. Kama walivyo maafisa misitu, pia kuna maafisa nyuki watakaohitajika. Ukiangalia katika kila wilaya saizi kuna especially wilaya hii ya, I mean mkoa huu wa Katavi, kuna wilaya nyingi nyingi nyingi, kuna watu wanatengeneza asali lakini wanatengeneza locally. Kwa hiyo tukija kusoma sisi tutakuwa na ule uwezo wa kuweza kwenda kule kuwaelezea wale watu watengeneze professionally, na ukiangalia kuna uhitaji mwingi wa haya mazao ya nyuki nje, tunaweza tukaliingizia taifa kipato.
Aidha, amewaasa wasichana kuweza kujiunga na chuo hicho, kuichukulia kozi hiyo kama ni fursa kwao, kwani inawapa nafasi ya kuweza kufanya vitu vingi zaidi tofauti na kuwaza kozi nyingine ambazo kwa sasa kuna changamoto ya ajira.
Kwa hiyo ni wa encourage ambao wako nyumbani labda form 6 wamemaliza au wanategemea kumaliza, wanahitaji kusoma kozi hii, waje wasome kwa sababu kozi ni nzuri na ina kila vigezo vya kuitwa kozi, na mtu akitoka katika kozi hii anakuwa someone special huko mbele. Kwa mazingira ya huku, mazingira kwa kweli hata mimi mwanzoni wakati nakuja it was hard at sometimes, lakini mazingira ni mazuri, yako specially kwa ajili ya kusoma, na ukilinganisha na kozi mahitaji yake inayohitaji kwamba nyuki, misitu, haya ni mazingira mazuri sana kuliko kwenda kule mjini, kwa sababu one of the reason kwamba hatutaki kufuga nyuki karibu na mazingira ya watu ni kelele. Nyuki hawahitaji kelele. Kwa hiyo kule mjini kuna kelele, hatuwezi kufuga nyuki. Kwa hiyo tukienda kusomea maeneo ya mijini tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu tunakuwa tunafanya not in reality. Lakini kwa huku tunafanya kabisa in reality, kwa sababu mazingira yako tulivu na nyuki ndio wanapenda mazingira tulivu. Kwa hiyo kwa mazingira ya huku na kozi hii yanafaa sana. Hivyo ni wasii niwahamasishe mazingira, haijalishi ni mazingira ya aina gani, lakini waje wasome kwa sababu hii kozi inafaa katika haya mazingira. Na faida ya hii kozi utaiona mbeleni baada ya kumaliza mazingira haya, kwa sababu ukiajiliwa kama afisa nyuki unaajiliwa ofisini na sio kwenye mazingira haya hapa. Kwa hiyo tu niwahamasishe wasiangalie mazingira, waje tu wasome, kwa sababu ndiko kozi inatakiwa ikae.
Sina shaka kabisa msikilizaji ambaye umenifuatilia tangu mwanzo wa kipindi hiki. Wewe ambaye ulikuwa unaangalia, basi nikusihi endelea kuangalia, kushare, kulike, kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu. Leo tulikuwa hapa mkoani Katavi katika kampasi ya Mizengo Pinda ambapo tumekutana na vijana wanafunzi wa chuo hicho, na hapa wameelezea kwa uzuri kwa jinsi gani wanauelewa na kozi ambayo wanaisomea, lakini pia unaona kabisa wanapata mwanga kwa mara baada ya kumaliza chuo wataenda kufanya kitu gani. Mimi niseme asante sana. Leo nimezungumzia kuhusiana na shahada ya nyuki na usimamizi wa rasilimali zake. Basi tukutane tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Tatyana Celestine kutoka huku Katavi katika kampasi ya Mizengo Pinda. Mpaka wakati mwingine, bye bye.